And by the way, on the other hand, kuna huyu TikToker anajulikana kama Hannah Benta. Mulisemanga za Hannah Benta hamtaiongea because mnaogopa kucharazwa, mnaogopa ingie pale internet aanze kurant, sijui aanze kusema hivi. Watu wacha niwaambie, congratulations Hannah Benta. Habari imeweza kutufikia hata kama ulikuwa unaificha chini ya maji, unataka watu wasijue you are pregnant, my guy. Ulikuwa unakataza watu wajue hivyo tu. It's not a big deal. Your baby daddy Samir ametokelezea na akahit out. In fact, nitawasomea venye amesema hapa. Captain Samir got into a heated argument with his girlfriend Hannah Benta that saw him cut her off. This comes after the day her phone call pleading with him after he reduced her monthly allowance to 140,000 Kenya shillings to Hannah Benta. So for your information, mlikuwanga mmechila hapo hamjuangi Hannah Benta huanga anapokea monthly allowance. So mnaona mtu akidance huku social media mnadhania ni pesa yake. Hiyo si pesa yake. Hannah Benta is pregnant. Na alikuwanga anapatiwa allowance ya 200,000 Kenya shillings. 200,000 Kenya shillings. Hii Kanairo kuna mtu amekaa hivyo anazunguka tu pale na kakiti, si kama sisi tunapaka rangi. Yeye anazunguka tu hapa na kakiti, alafu mwisho wa mwezi anapata elfu mia ngapi? 200,000 Kenya shillings, 200,000, kukalisha tu haga chini, agojee simu ya Captain Samir iingie. Hey, some people are lucky bwana, very very lucky. Hannah Benta. Hey, I think Hannah Benta ni yeye juzi alikuwanga anatuonyesha venye ako na fridge ya ilikuwanga 500,000, half a million. Ah, sasa tumejua sponsor ni nani, ni Captain Samir. Captain Samir ni yeye amekuwa akikupatia hizo doo zote, unaenda unanunua fridge expensive, unatuonyesha that particular expensive expensive part of your life. Hatukuwahi jua, si tulikuwaga tu pale kwa kakona, tumekondeana tu hapo, hatujui mbele wala nyuma, tukigojea tuone hehe, kwani wapi maceleb wanatoa pesa. Hey, this is big. Hey, congratulations Hannah Benta. Alafu the funny thing after that particular accident ya Hannah Benta kupata kaswende, for your information, Hannah Benta huanga unajamu ukweli jamani, kama ulipata kaswende ulipata, iende ikiendanga. That is the truth of the matter. You cannot change that particular situation ukiwa maka ongo. Mlionanga hiyo interview wakati alikimbianga kwa Oga Obinna, wakati alitajwa na the other girl wenye walikuwanga na half a threesome. You know, I didn't believe that hii mambo tunaweza iona hapa Kenya. I used to think that hizo ni mambo za movie, ni mambo ziko huko nje. So you want to tell me that a TikTok celebrity can do a threesome? My guys, breathe in, breathe out. Hey, sikuwahi jua hivyo. Mi nilikuwa nimedhania Hannah ni yule msee wa mahoya amechill, hata akiropokwa ropokwa pale online. Sikuwahi fiki. Sasa makosa ikafanyika, akapata kaswende. Kaswende of all the people, alafu results zikaanikwa pale kwa social media. Hannah Benta, oh my God, enyewe wewe umekapitia. Kuna mtu alisemanga hivi, ukishawahi kuwa treasurer wa timu yenye inachangisha mazishi pale kwa TikTok, ni kama mashida huanga zinakufuata. Angalia tu, mimi sitaongelea. Mnakumbuka mazishi ya Chira? Mnakumbuka treasurer venye alifanyiwa? Sasa majuzi hii mwaka ikianza, tulikuwa na mazishi ya one of our beloved TikToker. Umeona mashida venye zimeandama Hannah akapata kaswende, inaaminika ako na ball, mara anaambiwa yeye ni brale. Hey, my guys, hakuna kuzuri kwa Hannah Benta.
It cannot be that way. Hey. Yani Hannah ulikuwanga umechill hivi ukaona the only husband or the only baby daddy naweza pata wa kwanza anifungulie njia. It is this particular guy, Captain Samil. Na unajua Captain Samil ako na bibi. In fact, wacha saa niwaambie hivi. Kuna kitu hamuelewangi. Captain Samil ako na familia. Apart from that, ako nako kademu alikuwanga na dish kanaitwa Kawira. Apart from Kawira, then there is Hannah Benta. Sasa Hannah Benta, sijui Hannah Benta huanga anasema yeye alikuwanga the main side chick. Alafu Kawira kakaingia. Kaela wakati waliachana, Captain Samil akatoka Dubai akakuja Kenya. Hannah Benta akaingia hapo. Na ukumbuke kuna the main wife hatujaongelea. Aki ya Ngai, ile usherati iko huku nje. My people, my people, my people. My people, musipojichunga. Kaswende itawamaliza my guys. Kaswende itawamaliza. Angalia sasa, mtu hata amemaliza kukunywa matembe tu ya nini ya kaswende majuzi. Sasa ameingia hapa nje. Ha? Ameingia hapo akiwa amejijaza. Ashatungwa mimba. Ishatungwa yote. Iligulwa, iligulwa. We, my people. Yani tumefikia hapa. Captain Samil ni yeye baby daddy. Alafu sasa kuharibu mambo kabisa. Sasa monthly allowance ishapunguzwa from, hey my guy. In fact ni mimi sijasoma vizuri. Nasoma vice versa. This comes after he leaked her phone call pleading with him after he reduced her monthly allowance by 140,000. Ni sisi hesabu ilitupotea, oh my God. Nataka kusema anapokea 60,000 saa hii, 60,000. Kitambo alikuwa anapata 200,000. Sasa unasikia hata ni sisi tulikuwa mmekosea hesabu kabisa. Captain Samil ashatoa 140. Na watu iko pesa huku nje. Watu iko pesa huku nje my guy. Ikifikia place kaa hii unasikia monthly allowance 200,000. Yani kila mwisho wa mwezi ako hapa daily dara, tap tap. Ati send a lion. Kumbe hakuna lion kwanga zinatumwa. Ni kama monthly allowance kanafanya ile kitu. Mtu anashinda hapa akiwapigia picha. You know what? Natumia fridge ya 500,000 Kenya shillings. Huh? Munapandishwa na pressure my guys. Na maybe ulikuwa umenunua tule tu bundle stock twa 10 bob. Umejikazia hapo, umekaza haka kabisa. Hujui your girl chenye anafanya. Hey, this is bad. This is bad. You mean it? Yani Hannah uko pregnant and you don't want the people to see. Sasa Captain Samir ashatuambia there's nothing you are going to do about it, madam. Come through. Ushapona kaswende, sasa anza kulea mimba. This is the craziest thing that I have ever heard. Oh my God. Hannah, congratulations my guy. Sasa tuone kiherehere kaa itashuka. Unajua sasa kiherehere ilikuanga huku, ilikuwa inapigia gitaa huku. Sasa ngoja tuone kiherehere kama itashuka shuka. Itakuja hii Gethsemane. Because utakuwa ukienda kushout, katoto kana kupiga makofi kana wewe Hannah, tulia tulia. Wacha kiherehere, stop this kiherehere you are bringing on social media. Hey, those are good news. Hey, my guy. You know, mimi niliambiango ukiona mahali Mahali ng'ombe yako inashinda ikirukaruka, mahali inaruka inaenda inakanyanga huko, itafutie ndume. Ikisha fanywa ile kitu, imagine itatulia, itarelax hivi, itakuja hizi, itachill. Na Mwiti hujajua hii story? Ay, Mwiti hata yeye siku hizi unalala bwana. Kama Mwiti hujajua hii story, kwani uko taifa gani? Ha? Ama nyinyi nyote mko huko mazishi Nakuru huko ndiko you know? Hata Cindy, hii story haijakufikia because kama anajua ingekuwa imekufikia, sijui hata tungekuwa tunaongea gani. Oh my God. Sasa kitu tunafaa kufanya ni niwaambie ni ya miezi ngapi. My guys, niwaambie hii mimba ni ya miezi ngapi. Na Captain Samir ashatoa 140K. Sasa Hannah amebakishiwa 60,000. 60. 60 kabisa. 60K. 140 ishakwenda. So sijui Hannah Benta utoroka kwa sasa utaingia bedi sita cha lazima ama kutaenda aje my guy. Watu wa utawala hawayuni, I see you. Karibisheni Hannah Benta. Hannah Benta. Aki mababy daddy mnafanya mbaya. That's so bad. Mbona mnatesa hivyo baby girl? Baby girl anafaa kuenjoy life. But sasa mkianza kukatiza mseme asienjoy raha mstarehe. What is that? I cannot agree with you anymore. I cannot, I can't. Because this is love. Hey, Hannah Benta. Yes, si congratulations basi. Mi nitakwambia congratulations 20 ili nisikie roho yangu ipo pazuri. You know hata Hannah Benta, you cannot come back to this particular story. You cannot keep on arguing with people on social media. Washasema ni Captain Samir ashatuambia, amesema hii mimba hale. Yaani unapona kaswende wiki moja unaingia huko. How nice is that? Sometimes life can be so beautiful. Moving from one particular thing to the other. At least uanze journey. Sasa tuanze kutafutia huyo mtoto jina. Unaona akiitwa nani? Unaona tumuite sasa kakikuja kakiwa ka baby boy tukaite Anto Junior. Or what do you think about it? Yeah? We need to discuss this. This is a serious issue because huyu mtoto naye haezi itwa Samir Fadhila. Azizi. Hiyo tukubaliane hivyo. In fact amekuja time nzuri sana saa hii. Tunaingia finance bill. At least tutasahau hii story kidogo tu alafu tairudia. But Hannah, if Hannah has become pregnant, enyewe ameamua. Sasa alafu inafanyika vibaya, baby daddy anaamua kusema hey, hii sasa si tarehe. Hii si tarehe. Yaani una enjoy maisha na two side chick. Una enjoy. But by accident, one of those particular side chick akuwe pregnant, unafanya Kipchoge, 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 unatoka lile, eh? Mbio. But by the way, my guys, Captain Samir, sasa huyo ni officially bibi number 2, officially. Kwanza Captain Samir tuanze kukuhesabia. Sasa unajua we are the online in-laws. The uncles are here. So tunafaa kwanza kutengeneza budget. Tuanze kuona hii Captain Samir uanze kujipanga, pesa za diapers uweke kando because it's going to rain. It's going to be tough. Andika hapo T for tough for Captain Samir.
Uanze kupack maroli za diapers zikienda kwako because na sasa uanze kutayarisha bibi number one, uanze kumwambia, "Hey, by the way, ile side nyingine kimeumana." Na najua sasa bibi number one hawezi kuja social media because akikuja sasa itakuwa vurugu times vurugu, because ujue Hannah Benta is a TikTok celebrity. So waki introduce the baby mama, the first wife of Captain Samir, kutawaka moto. Enyewe ni ile tu kutawaka kabisa. So I beg you, Hannah Benta, please, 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 we chill. Ngoja Captain Samir akupange ile side, aendee roli mzima ya baby diapers, alafu aendee tu socks, ah? Alafu because sasa naona itakuwa hapo Januari Januari, ama mnaonaje? Can we count from now? Tuko mwezi wa sita, ongeza mwezi mwingine wa sita, itakuwa kibaridi cha asubuhi. Itakuwa hivyo. Ile time yako kachai katazaliwa kutakuwa kukinyesha, we jua hivyo, mvua gharika. Kwanza Captain Samir sasa aingie kwa dry spell miezi ngapi? For 9 months bila kuguza the side chick. It's going to be nice. Eh? My guys, we cannot even argue about that. We cannot. Captain Samir, anza kutafuta roli ya kupeleka diapers. Alafu ujue sasa Captain Samir hata hatujaanza kupanga ruracio. So maybe hata hii pesa umetoa hapa Captain Samir, kama wewe ni mjanja, si umetoa 140,000 ukambakishia 60. Sasa chukua 10 ingine ili ukuwe umechukua 150,000 ukuwe umebakishia 50,000. Kwa wanaitanga the Kikuyu community, nasikianga wanawake huanga wanabuy by 99 and one extra. You know, you cannot say 100 in Kikuyu. Let me try and teach you about that. That is all about the Kikuyu tradition. They only take 99 plus 1. So according to Kikuyu, 99 plus 1, it is not 100. Because 100, 10, that's not their number. They don't count 10, they don't count 100, they don't count 1,000. Those numbers with zeros. Do you understand? So they are going to take Captain Samir, find a place back in your village, a plot to be sincere. Go out and find for goats, sheep, start preparing for the dowry. And let me tell you, my guy, do you know that in Kikuyu tradition, you cannot go for the dowry ceremony when the girl is pregnant? You cannot do that particular traditional wedding when the girl is pregnant. The only thing that you can do is just chill, hesi. You know, just chill. Kaa hapo Captain Samir, mbuzi zikuwa zikikula, jitayarishe. At least nunua mambuzi saa hii zikuwa zikikula, at least zikuachia tutoto twa mbuzi. Si huko utapeleka 99. Jitayarishe my guy. At least hata kale katoto. Alafu sasa unajua it will be so expensive because Captain Samir, let me try and educate you. You impregnated Hannah Benta without going for the ruracio. Saa hii either uruke mimba kabisa, useme sio yako. Or number two, I'm going to give you this particular advice, a very good advice by the way. Fanya hivi, nunua tu hizo mbuzi, anza kuzilisha polepole. Ikifika next year, ai, utakuwa na mbuzi takriban huko 150. Si utachukua 99 plus 1, eh? Upeleke huko. Alafu sasa huko utaenda utapigwa fine. Wacha sasa nikuambie zile fine utapigwa. Because you impregnated a girl without visiting her parents. So you will be given that particular fine. You are going to pay handsomely because in Kikuyu community, money is valued and you definitely know.
Ruracio wa Kikuyu pesa huanga inaongea, inatawala all over. Because sisi ni watu ya biashara. We understand the coins. Kama kuna sauti, Wakikuyu hata wakiwa kwa nyumba wakiwa wamechill hivi, wanasikianga sauti ya Kenyatta ikiwaita. Ile noti za Kenyatta wanasikia, Zingine wanasikianga zikilia simba. Oh. Akikaakaa hivyo aende kitchen, angushe kijiko, yeye anasikianga ah, hizo ni pesa zimeanguka kama coins. That's how Kikuyu na pesa tunakuanga. So Captain Samir, tayarisha mfuko. Hiyo do nakuambia 150 uchukue, anza kujipanga nayo mapema. Hiyo unanunua tumbuzi, hiyo ingine tumbuzi, na ni mbuzi kubwa my guys, because wale wazee utapata pale kwa kina Hannah Benta wamekungojea hivi. Sasa ni wazee times two yangu, alafu wako na ile sura ya utadu, you have come, you have to pay the price of not coming even to know where is home, to know and to introduce yourself. Who are you? What are the intentions that you have with our own daughter? Kutakuwa na mambo mengi. In fact, pale ukicheza Captain Samir, utarudi sasa utarudi ukiwa pirate. Pirate ni wezi wa meli na unajitanga pilot. Yeah? Unajiita captain. Captain ni wale ambao wananga wanaendesha meli. So because ya ile mbio utapelekwa pale ukienda kufanya ruracio, Captain Samir, utarudi ukiwa mwizi wa meli because hiyo title hata ya captain itakuwa, utatoka huko bila kitu my guy. Huh? So hii allowance umebakisha hapa, anza kujipanga, anza kujipanga. And we as the TikTok family, the YouTube family, we will come to eat. Sisi hatutakuja kukurushia kakitu, hapana. We don't do that for Ruracio, by the way. We don't do that. Kwanga tunaenda pale kupiga zile honi pip, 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 pip. Alafu muro ikikuja tunaanza kufeed. Angalia hiyo ruracio mniitie, because I'll be there. I'll be waiting for that particular moment for introduction. That will be my moment of fame. I'll be enjoying for, in a nice. Hannah Benta, you did it. I didn't expect that from you. Niliwaambia nasema congratulations ngapi? 20. Tumesema ngapi? 17. Ah, congratulations Hannah Benta, zimebaki 16. Hannah Benta, Ati umesema once beaten, twice shy. But Hannah, yani Wakenya wote walisimama hivi wakakwambia, wachana na Captain Samir. What are you doing? Alafu sasa kitu ya sasa wacha nichome kabisa. Unakumbuka ilikuwanga game ya Arsenal na timu gani? That is the moment that you revealed because Arsenal won on that particular day. I tend to think it was UEFA Champions League because it was at night. I can't generally remember that particular day. Ni venye sikumbuki ilikuwa game ya Arsenal na timu gani. You celebrated so loud because Arsenal won on that particular. I think Arsenal walipigana Barcelona ama kuliendangaje? I think so. I think Arsenal ilipigana Barcelona. And Hannah Benta was the one enjoying. And because she was so happy, happiness was oozing out of her heart. She just came out and tried to explain what has been happening and told Kenyans, you know what? It's going down. We're going to have a threesome. 3 days later, we are seeing receipts online all over. Kawira is saying that, oh, Hannah Benta is suffering from this particular disease called gonorrhea. I don't know. I'm not quite sure if it is syphilis or gonorrhea. And receipts were all over. And the other day, the crazy part about it, Was the moment Kawira and his that particular Negro, they were doing an interview with Oga Obinna, and definitely they really heated out and just say that, you know what, we had a threesome, and at the act, Hannah Benta introduced Kaswende to us. Right now we are suffering. We have some STI, that is sexual transmitted diseases, my guys. And they are saying that live on television on Monday, when every Kenyan was watching. But let me tell you, my guy, let me tell you, hey, Hannah Benta, si unapenda drama? Immediately kulitajwa Hannah, alafu kukakaakaa hivi kukatajwa jina Kaswende. Hannah Benta alichukuanga kasimu akapigia the interviewer, aki-interviewee. And then the thing that we had, we saw Obinna even, he was like, oh my God, what a surprise. We are talking about that. And then you are calling, you are talking about you live on TV, and then you have called. My guys, the next thing that happened blew or blown all our minds at once. We could not believe that that was it. Ati Obinna unasema walisema hivyo? Najua tulienda hospitali fulani ilikuwaga Kisii, wacha nikuja na marisiti. Akatoka kwa nyumba mbio mbio, akaingia kwa Uber speedy. Do you know that Hannah Benta aliingianga kwa interview na free flops? Unajuanga free flops? Wanaziitanga slippers. I'm not used to say free flops. Kwa Kiswahili zinaitwa patapata, sijui patipati. Kwa Kiswahili zinaitwa patipati. Patipati is slippers in short. I don't know if it is slippers or flip flop. They are flip flop. I think so. Yeah. I think they are flip flops. Then she entered into that particular interview, ni kama aliingia kwa movie. Alikuja akirushanisha mabounce. Alafu ujue Hannah Benta kanatoshana hivi. Ni karefu ukienda na chini hivi. But I'm being told that she is so deep like hell. Oh my God. That is Captain Samir who said that. Captain Samir just discovered that. I used to think that Hannah is shallow. Kumbe Hannah is so deep. Meters and meters. I don't know if it is Captain Samir thing that is so small. You know, when you have that particular small thing, then and you want to deal, you know, to drill a big hole. Let us leave that particular story aside. Let us leave it. Oh my God. Hey. But the thing is, Hannah Benta, I'm hearing that you are crying out day and night for your baby daddy to increase that particular side of yours. And I remember about that particular dramatic night when you entered, a TV interview, a live interview. Alikuwa anasukumanisha bouncer. Kwanza sijui ni Muneza aligongeshwa kwa hiyo mlango hapo kwa masamaki samaki hapo kwa matilapias. Nasikia Muneza ali, hizo rasta zake sijui alikuwa anatoa mifupa ya samaki huko venye alirushwa. And definitely know that Hannah Benta is not that particular big. But ile nguvu ya hasira na kihelehele, huko kulikuwa na moto, kulikuwa kunawaka. It was so crazy to that particular extent. You cannot believe that someone can come out from there. She is not a VIP in an interview room, but because she had asked for permission from Obinna to get in for that particular interview, lash some particular few things here and there, Even we could not believe. Uliza Munez, if you wanna believe that particular part of the story, just go and ask Munez what happened behind this. Nyinyi mnaonanga hapa mahali Obinna tu anakuanga amewazumisha pale. So mliona mtu, do you know Hannah aliingianga bila fulana, lakini ile speed aliingia nayo, hata wenye walikuwa wanafanyiwa interview walibaki zile za Allah, kwani anasukumwa nini? Walishindwa. Is this Khalif Kairo Porsche Cayenne? Ile speed aliingia nayo hapo ni kama mtu ambaye alikuwa speed. Fua. Speed. Yani iliingianga hivyo studio mzima kwanza ikanyamaza, ikatulia. It was crazy. Alafu kanaingia huku kalikuwa anataka kuanzisha vita in that particular studio. Anauliza, hey, huyu ni nani? Mabouncer ndio anakwambia, hey, tulia. You know that particular kajoke ambao tunachoma, acha tung'oe kabisa hadi ishe. Do you remember that particular story of that particular kadogi? Kale kadogi kakuu kadogo kanakuanga kakonde hadi kenye kakianza kubark zile za huku kanakuwa kamejishikilia hivi kwa wall ndiko kana make noise. Alafu ile kubwa imetulia pale kwa kona hivi, nauliza amekuja nini? Saa hiyo pale kaingine kwa kona na saa hiyo kana bark hadi kamejishikilia hivi na ukuta kasianguke. Alafu ukifanya kanasonga, kanaenda kwa zile kubwa. Sasa kanaenda kwa zile kubwa kuziambia, hii, hebu nishikeni kabla nimalize mtu, nishikeni. I cannot believe that. Ay, my guys, ilifanyika. Sasa Hannah Benta kukosea zaidi, hakuna mtu alimshika. Alimwambia kama unataka kupigana pigana. Alikuja na A4 mzima, sijui alikuwa ameenda hapo kwa cyber akaprintiwa karatasi zinaweza tengeneza gazeti 300 hapo, because aliingia na karatasi nyingi hapo, alafu akaambia Obinna, hebu angalia, tulipimwa hii na hii na hii, tulipimwa each and every particular ugonjwa, haikuonekana kwa mwili, but chenye Hannah Benta hatuambii hawakupimwa kaswende. Wakati walitoka kwa hiyo hosi wakaambiwa hamna hii ugonjwa, maybe it's some infection, just do this. Waliingia kwa hosi ingine, wakaenda wakapimwa, wakapatikana iko kaswende. So wakaambiwa shikeni hizi matembe, wewe Kawira na your own boyfriend. Do you know how humiliating is it mukiwa in a room, daktari anauliza mbona umekuja nyinyi wawili? Are you partners? Because this particular kind of a thing is not legalized here in Kenya. Alafu pale mnaangalia nasema, ah, haiko hivyo. Huyu ni bibi number 2, mimi ni na bibi number 3. Daktari anauliza, yeah. And you are comfortable in this particular room staying as a second wife. Sasa Kahera akaongezea hapo, akaketi chini akasema, "Ai, and by the way, huyu wa kwanza hata hajarashiriwa, mi hata kwangu wazazi hawajui kama kuna mtu." You know how crazy it is. Wakaulizwa, and where is your husband? Akasema si tulimwacha kwa nyumba, wakiongea na bibi wa huyo mwingine. Sasa kumbe ako na bibi wa ngapi? Wakaambia kuna first wife, sasa huyo ndio second ambaye ni first side chick, alafu hii ni third side chick. Hata Doki alishangaa akasema, oh, okay, juu nyinyi ni macelebs, maybe hapana ongea mingi eh? So huyo daktari niye aliweza kuleak information kuwa Hannah Benta and that particular lady Kawira and Captain Samil, they had kaswende. That's why this particular whole family was nicknamed Kaswende family by TikTokers. Ni TikTokers waliwapatia hiyo jina, which is It is not good. Hadi sasa wangewaita Mama Malaika ama kitu kai. The Malaika triplets. Maybe, lakini kuwaita the Kaswende family hiyo huanga hainijaz. By the way, Hannah Benta, you should tell these particular TikTokers to apologize. That particular kajina is not good. It is not good. Aki. There's no way that we can do without it. But inakuanga na ai jamani. Lakini just imagine hiyo jina hata ilisemwa on a live TV, waliweza kuidiscuss. The whole world just knew that you through the particular title. So wakikuona ama umtajie, ukitaka kutaja jina Kaswende, kakaa hivi useme hey, Hannah Benta, kila mtu anafikiria hey, Kaswende family. That is not good. People, you should apologize for that. Anyway, congratulations Hannah Benta. It is so good that at least sasa utapata kajuni. Unaona venye Cindy alikuwa anakuingililia. Just imagine sasa Cindy hata akikuingilia utamwambia mimi niko na kajuni, wewe uko na ama kazi ya Cindy ni ile kupiga kelele, "Aki guys, nimenyimwa cha." By the way, mgojee Cindy, kuna mazishi inafanyika pale Nakuru. Mgojee musikie akisema hajapatiwa chakula. Ai, Cindy anakuanga dramatic. Nilifukuzwa kwa mazishi ya Brian Chira na sikupatiwa food. Tukaenda huko kwa kina Ezekiel. Walinifukuza, hawakuwa wanataka kuassociate na mimi. Sasa huku sijui atasema nini. Cindy ya hawa, unapenda drama after drama. Na mnasema hiyo ndio nature. That is the only nature of Cindy baby. Yenyewe. We have a long way to go. Ai, Hannah Benta, I'm happy for you. Congratulations. At least sasa tutakuwa maanko wengi, anko wa internet. Huh? Khadija Hari, naona hapa umeniambia ati kamefanywa vizuri, huwa kanajisikia asali sana. Aende akiendanga na huko. Hapa ndio mtaelewa msemo unasema adui ya mwanamke ni adui. Nimesema aje? Adui ya mwanamke ni adui? Hapana. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Akasikia vibaya na huko huko, kwenda huko. Hannah Benta. Hata tuko na maona wamepost hii ka story, the Tuko bloggers from Facebook wamekuwekea hata post mzima pale, wamesema wacha wakuanike because it is interesting. How good is it for Hannah Benta to be pregnant on this particular fine day and people are still asleep? Yaani umelala, amkeni mapema bwana. This story need to trend. Oh my God. Mnafanya nini usingizi jamani? Na hamujaandikia hapo Hannah Benta congratulations. Nyinyi ni mahaters, you are haters. Hata kama una hate watu wa Kaswende, please muandikie hapo congratulations for your new journey. Mwanze kumwambia the first trimester utakaa hivi, the second trimester utakaa hivi, and the last trimester utakaa hivi. So tuanze kukupangia jahe, ukituambia uko na appetite ya kukula. Sasa unajua Hannah Benta lazima atakuwa na zile zinaitangwaje? Atakuwa akisikia mavitu zingine aki niko na cravings ya harufu ya gumboot zimeoza, niko na cravings hizo. Alafu akikaa kaa hivi, niko na cravings ya kunusia omena hivi sasa. Hannah Benta, you have a long way to go. Lazima tukutayarisha in this particular whole journey. Utakuwa ukikaa hivi unasema hey, mtoto anataka kuongelesha Captain Samil, na saa hiyo ni usiku wa manane, you don't know how to cope with that. Unakaa kaa hivi unamwambia "Hey, mtoto anataka kunusia harufu ya bahari."
Alafu ukishaletewa useme sitaki hii bahari, nataka bahari Hindi. Nasema hapana, sio hiyo, nataka Pacific. The journey is about to start. Sasa hapa ndipo unaambia ukae ready because hapa napo Hannah utakapitia. Utakapitia. Na ushaanza sasa kusikia baby daddy ameanza kukata ile side nyingine pesa. 140 ishatoka. Ushabakishiwa 60. Na mimi na advocate ikatwe ingine, ubakishiwe 50 na wewe weke 50. Ile 50 ni ya dowry. Na muweze kupigia Bote, mwambie Bote aanze kutengeneza Muratina because we are about to go for a ruracio. So mkitengeneza Gamify, saa hiyo itakuwa Gemi 6.0. 6 6.0 Gemi 6, Gemi 6. Gemi 6 iki hata inafaa kufanyiwa kwa kina Hannah Benta because that is where the Muratina will be a lot. It is quite undeniable kuona this particular beautiful situation following Hannah Benta. Hannah Benta, si unaenjoy? Hannah Benta anakaenjoy saa hii. Eh? Naona hapa Kariuki unasema ati Hannah is beyond our advice. Wacha kila mtu afanye venye anataka. Basi ni hivyo, ukiambia Hannah afanya hivi anafanyanga opposite. Yeah? In fact wanga anapiga kila mtu anasema hapana. I know the way. You know? But tukiangalia January at least Hannah alifanyanga nini poa. Venye alicoordinate hata mazishi ya nani. Hapo alikuanga poa. But saa hii, hey, saa hii ni kaa kuchoma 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 kuchoma. After kucoordinate hiyo mazishi, sijui nini ilifanyika because after mazishi tulionanga drama after drama, drama after drama, drama after drama. Sasa hii story Mwiti akiisikia, jamani, Hannah Benta, utaanza kusema haleluya because it will be bad. Ianze sasa kwenda hivyo. Ngoja, unajua ile side nyingine TikTokers wako ile side wana focus na ile side ya mazishi. And by the way, talking about that particular mazishi, niliwaambia nitakuwa nikiwapatia update ya hayo mazishi each and every particular day. Sasa imefikia mahali kimeumana. Kimeumana kabisa because Peter Kioi na yeye ameamua kupeleka ile familia mwendo wa kasi kasi. Hapa si aste aste, ni mbio mbio. Imagine mkiwa tu kwa kamiti ya mazishi na watu washaanza kujitokeza wanasema we are the family of Milly Dog. Do you know what Peter Kioi did? Aliambia nyinyi tokeni hapa, nyamazeni, kwendeni huko. Aliambianga in fact, what are you doing in this particular committee pretending to be the family of Milly Wa Doc? And the moment that Milly Wa Doc alikuwa anahitaji sana, hamkuwahi jitokelezea, mliishi kumshow madharau. So why, mbona mnajitokeleza saa hii na budget za upuzi? Watu wakaanza kuinject because unasikia hiyo budget iko na vitu zingine mwenda. Hiyo budget lazima tununulie hao watoto shamba, which I agree with it 100%. Shamba tutanunulia hao watoto, but the title should be written the name of that particular firstborn son of that particular family. Hawa watu wanajiita uncle, sijui aunties wa this particular family, wanafaa kurushwa nje mbio sana because when Milly Wa Doc was alive, the way they mistreated that particular lady, and then we allow this particular animals in the name of family to be sitting there just together. Kapesa. Sasa Peter Kioi aliwapasha akawaambia nyinyi tokeni hapo hasariti. And remember that was TikTok live and everyone was watching. Everyone was watching when this particular family was being bashed. Na hapo kwa kuchomewa walikachomewa.
Usikiza hii TikTok inanuka tu harufu ya hiyo ni kuchoma kuchoma, because of how the situation was so hefty. It was crazy, and when I talk about a situation being crazy, it was crazy crazy. Sile ati yeye hapana. That situation was crazy as hell. Just know that. Yani umechill hapa, Peter Kioi anawapasha na mko kwenu, hakuna kitu mnaweza fanya. Alafu kitu watu washaanza kuuliza, mnasema watoto wa Milly wa Doc ni wawili, a son and a daughter, si ndivyo mnasema? Hata tuongeze for coincidence wakuwe watoto wanne ama watano, we don't care. But for clothes, nguo za mazishi ambazo ni za black, ndizo unataka kuzipatia budget ya 200,000. Kwani wanaenda kupatiwa Balenciaga na Gucci na Dior? Kwani ni designer mnataka waangalie siku ya mazishi na mnasikia tunatafuta doo ya kuwajengea keja? You know what the hell is happening? We wanna know. Kenyans want to know. Kenyans want to know the truth about this situation because mahali imefikia, I can't generally say the situation is ungovernable. You cannot govern the situation. Yani imefikia to that particular level, wewe unaangalia hivi unasema ai, hapa tunachochwa. Na in fact hatuwezi kuwa tukienda kupigania finance bill alafu tukuje tuone budget kaa hii kwa mazishi. Unawekea nani 200,000 for outfit? Nguo ngapi? Unajua mnataka kutucheza kaa kwenye mazishi ya Chira. Mazishi ya Chira mlinunulianga shosho ya Chira wig sijui ya 200,000. Wig ya 200,000. Na tulikuwa najua akienda kushukwa hapo hata thao mbili haziwezi isha, my guy. Mmeanza kutafuta places za kuanza kuhide pesa, badala muangalie venye we will clear the bill of Milly wa Doc pale hosi. Tukae kae tuone tumeclear hiyo bill ya nani ya hosi, tutengenezee budget yake ya coffin, ile place atazikwa, because I'm hearing that even kaburi itafaa kununuliwa. Yani imekuwa to that particular crazy crazy because there is a lot of things that we don't understand, because when Milly wa Doc was alive, he kept saying that the place he was living or the place she was living, na kwa na shida he she. So the place she was living alikuwanga anatuambia ni place yake amejenga, ni yake. But right now we are being given another particular side of the story that that particular place was for renting. Sasa chenye TikTokers wanauliza ama Wakenya in general fans wanauliza, ili tuamini hii place, unataka kutuambia inakuanga ni kukomboa, alikuwa anakomboa? Show us the landlord, na landlord akikuja hapa akuja atuonyeshe title ya hii shamba na hii plot, because saa hii hatuwezi itikia kuchezwa. We have seen this particular kind of a game of conmanship here on TikTok. It has been happening for a long, long time. But right now, we are not going to allow that to happen. We cannot allow. We need to change the society, yes, and how these particular harambees are being done. You know why we are just saying that? We are open to see the transparency from this particular family. Tunasemanga once bitten, twice shy. Si tumechangia majuzi huku msanii wa ngoma mbili. Msanii huyu wa ngoma mbili tulichangia hivi after mchango kufika 10 million, akatuambia bwana yake ni tajiri. Na hamwezi shindana kukunia na huyo nyang'ao. Alafu hiyo nyang'ao ilikuwa inaambiwa haiwezi shindana, ati hatuwezi kushindana nao kukunia. Tukaiona majuzi ikipiga gitaa huko Karen. Huko Karen akiwa ameitiwa 50,000 akituambia SHA venye inafanya kazi. You know how crazy is that? So saa hii we just need transparency. Pesa tutachanga. Kuchanga nao si mliona majuzi tukiwaekea doa hapa usiku. Ile mausiku usiku. Na ikatoa hiyo jina ilitwanga inaitwa ta confirm.
Na nikawekea namba yake hapo because we believed for that particular moment. But anyway, kama wanataka kutucheza watucheze, kama tunataka kuogewa from that particular situation, wacha tuogewe. We don't have a problem with it. Wacha venye tu itaumana, wacha iumane hivyo. We have nothing to worry about. Kama mbaya mbaya, kama kinaumana kiumane. But whatever we need is transparency. Unaitanga transparency ama transfer, Transfer kukunia wapi? Si, I don't know. Kupata hiyo jina hata ni ngumu by the way. Hmm? Transparency. Okay. Hiyo jina imekataa. That's it. Ni ngumu saa hii kuamini, ukae hivi uamini mtu useme huyu tume Saa hii lazima tufuatilie juu chini, mbele nyuma, Nyuma katikati, tufuatilie hii story tujue it is a genuine story. The family, this particular family. In fact, kuna kamzee fulani hapa from the story ambako watu walikuwa wameshakataa kuwe treasurer. Ukiangalia hiyo video tulikuwa tumefanya majuzi ya nani, utakuja kuona hivyo. Kuna kamzee fulani watu wanakataa kuwe treasurer na ndiko treasurer because people keep on seeing that itakuwa bad. And by the way, for your information, this story was being aired on last weekend. Hii weekend tu imepita ya Milly Wadoko na NTV, na aliweza kusema the thing ile nini ilifanya Milly Wadoko akufe si his ex boyfriend, hapana, walielezea ni damu. Na nilikuwa nimewaambia siku ya kwanza, nikaambia wacheni kiherehere nyingi, mwacheni kuchomea watu majina. The thing that led to Milly Wadoko kufa ni venye alipoteza damu nyingi na kidney failure. Alikuwa ametoka operation because hili lilikuwa imefanyika. Alikuwanga pregnant na alikuwanga na kitu tunaita ovary cyst. So lazima hii nini ingeenda itolewe because hii mimba ni ile mimba mnaitanga inasemanga. By the way, ni Hannah Benta alikuwa anatufunza hiyo siku, atuambie venye inaitwa, akianzisha na kiherehere. Oh my God. But anyway, congratulations Hannah Benta. Sasa hii tumebakisha 14 times. Yeah. Tumebakisha 14 times. Congratulations. Congratulations. Tumebakisha sasa 13. Ni yeye alituambianga nani alikuwa ameenda kufanyiwa wanaitanga aje? Surgery for removing the fetus. You know, because it could not survive under the circumstances of ovary cyst and dash, mambo kaa hiyo. So it was a complicated pregnancy. Akanjana, so ilikuwa imeenda kusuruhishwa and akaenda surgery, hiyo nini ikatolewa, but akiwa hapo at the surgery room aliweza kupoteza damu nyingi sana, a lot of blood. Na before afanyiwe na hii kitu pia tutablame mahospitali. Mbona damu haikuangi ready kwa hosi? Because ati wanaisemanga transfusion iliweza kudelay because hakukuanga na damu sijui ya kumweka, something to do with that. So akakufa kwanza, upungufu wa damu yenye alikuwanga amepoteza, wa pili kidney failure, ikafanya wagala akakuwa kaput, Milly Wadoko akaishia hivyo. But unajua hii story hamjakuja kupatiwa, hamjapatiwa the other side of the story. Ya mmechill pale, mmeketi tu pale, huh? Hamuelewi what is happening in your own country, huh? Eh, my guys, kwani hata nyinyi huanga mnafuata news mkiwa wapi?
Wanga mnafuata news mkiwa wapi? Sasa watu wanashinda wakipusha aka ka agenda. There was this particular time that Milly wa Doc ashaisemanga ati his husband, former boyfriend, wacha nimuite former boyfriend ambaye alikuwa anaitwa Doc. Doc kuna dawa alikuwanga anamdunga aone ile cyst kama itaisha, but haikuwahi isha. So siku moja after breakup, nani alisemanga ati anaweza doze siku moja alafu atoke bila kukua uhai, sijui body yake ikuje itolee. Aliongea paa nyingi, ni ile unasikianga aliongeanga fua fua, aliongea tu aongea, ni stress zilikuwa nyingi, so alikuwa anaongea tu stress zijaribu kushuka. But anyway, what you know, by the way, kutoka tuanze hii video hatuja introduce. My good name is Anthony Njenga and this is EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, this is it. Let us start the show. My guys, tulikuwa tumefikia wapi? Nilikuwa nimewashow the reason Milly wa Doc aliweza kutulianga hii story yote, hakuwahi ambia mtu. Yani alichill, alichill kabisa. Ai, my guys, siku moja akakuwa recorded in an interview with Tuko, the same Tuko bloggers ambao wamesema nani is pregnant. Hey, Tuko siku hizi mnachomanga. Everyone is tagging Oga Obinna because of that particular photo, and a lot is happening. Crazy situation, crazy drama. And let me tell you, my guy, before you put your own dick to a high school girl, to any other particular girl out there, just ask for identification card before you ejaculate. Because let me tell you, when you enter that particular prison in Kenya, you see the light of the day at 2080. We are at 2025. So do your maths and see what can you do better. It is not likable, and everyone just here is just asking, what happened? Dude, can you tell us the story? This crazy situation happened here in Kenya like 2-3 weeks ago. And let me tell you, my guy, I think the law here in Kenya is a little more biased, because even the guy who was being caught or taken to the chief, in fact, that is a police officer who was taking that particular dude to the police, to the area chief, and it is crazy. Listen to this story. It's a tough one. I don't know, boy child, you will suffer because of your dick. Make sure that the only place that you want to put that particular dick of yours when the blood is too hot, put it in a very cold shower water. That man you are saying that particular photo is a fellow brother of mine or a cousin of mine. In fact, let me greet you. Hi cousins, how are you doing? This is a family affair, but sadly that we are sharing with the world. We want them to know what is really happening here in Kenya. Crazy situation. A guy felt the heat of his dick and he wanted a place where he could do the ejaculation. Spotted a girl from school, but that dude is a dropout. They used to be in one class. You know, the English is not Englishing, but I want to tell you, they used to learn in one particular classroom. The guy, because of lack of school fees, He dropped out, went out and started to work for a boda boda guy. Boda is the motorbike, like trun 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 trun. You see, he was working just for that particular boda guy, doing some squads and getting some money. Just a normal work, not like heavy, heavy work. No, no heavy work, heavy work, no. It's just simple, simple work. Take one particular dude from one place to the other, being paid maybe $1, the US dollar, for a whole day, doing over 50 squats. And the funny thing, he had no way to complain. He cannot complain. The photo is going viral, viral, viral. And at that particular moment, he was being taken to the area chief. They wanted to, you know, it's crazy. The reason that I'm just saying crazy, both the boy and the girl, they were doing the wrong thing, and they did know. They did know that they were doing the wrong thing. That's the thing. But anyway, ladies and gentlemen, I want to do this in the right way. And I want to tell you what really happened. But before that, make sure you have subscribed to this particular beautiful YouTube channel, YouTube. Please subscribe, hit that notification bell. Let us get it. Sometimes life happens and sometimes life doesn't. Both the boy that you are seeing and the girl that you are seeing, both are underage. They have not attained the age of 18. Here in Kenya, we keep on saying that if you have attained the age of 18 and above, we consider you as an adult. You can make your own decisions. If you want to do have sex, it is allowed for guys over 18, and if you have an ID. But below that, it is totally unacceptable. So the guy was on the long, the girl was on the long, but only the guy that was arrested, and right now, as we are saying, he is rotting in the bars. He has been taken to remand, and I think he will see the maybe 2080 if he will be alive. That is the year that he will be released. If things goes according to the plan of the parents of that particular girl. You know, here in Kenya, girls have the higher probability of bargaining in those particular crazy, crazy situations. Yeah. The parents of that particular girl want the guy to be arrested forever. I don't know if it is going to happen, but I'm quite sure the guy did wrong and the girl did wrong. But why arrest the guy only? You know, if you have any particular problem, you can arrest both of them, isn't it? You can arrest both of them, but in this particular whole situation, they are biased. They want to arrest only that particular guy only and leave the girl alone. The guy dropped out of school because of lacking school fees, went out and started working for a boda boda. But you know, they keep on pushing for this particular narrative that boda boda guys are like criminals. Boda boda is motorbike. They keep on pushing for that particular narrative. But I don't totally agree with that. But it is somehow, maybe The truth in that particular statement is 20%, but 80% is totally wrong. The guy wanted to marry that particular girl. So the girl willingly, instead of going to school, he wear the uniform, but he did not go to school. He kept going for that particular, in that particular dude's house. They went there, they do like 3 rounds, and the guy will feel like he is at heaven enjoying manna and the unleavened bread. It happened in that particular manner. Yeah, this is Kenya. And in Kenya, everything is possible. You could feel and see these particular situations having, you know, it is what it is, man. You can't help. Both of them are underage. But my biggest question is, why did they only arrest only the dude? I thought we should be fair. The girl has made some mistakes because the girl went there willingly. She was not forced. They were doing wrong, but why only arrest one guy? You want to teach the whole world a lesson? Just teach both of them. I can't understand. We are pushing for some ambiguous, poor agendas. This is crazy madness of the highest order. Why do this? Why? The whole world has been seeing this particular photo, and I don't know. 3 hours ago, another photo was trending of a girl who was hugging a grave, and everyone was emotional about it. I don't know why. So emotional. But before we analyze even that particular photo, I want to tell you dudes, keep on tagging everyone you want to tag, but let me tell you, it is hell. You want to help? Spread the message. Change the situation. The girl is pregnant right now. Parents are not happy. This is not the first occasion. If guys can be genuine out there and just come out and come forward, talk about this particular thing, you will realize there is thousands of these situations happening, and parents are pushing for certain narrative. I think it is that particular moment that we should have an open discussion about how we should treat teenager cases, this particular thing about sex coitus, this particular thing about boys not being able to control their ejaculation. Control your dick and you will solve all your problems. That is the wisest thing that I can generally tell you men. Men, control your dick, solve all your problems for the entire life. Use your head, not your dick. That's it. I want to tell you this so that you can definitely know the kind of a situation. The girl had not been going to school for one whole week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, not going to school. So the teacher was so bothered about this particular girl. She was not bright at class, but she was average performing girl. We can generally say that. Yeah. Nowadays, each and every particular class teacher has the numbers of the parents, and He was so concerned and called the parent of that particular girl asking, "Hello, why is your girl not in class? Why has she been skipping the classes? I've not been seeing her. Is she sick or what is happening?" The parent was like, "Who is this? My girl has been going to school each and every particular day." So it was so bad that the girl at that particular day, she did not come back home. Crazy. She went ahead with uniform. So the parents started tracking down, asking other fellow motorbike guys, "Have you seen my daughter? Have you seen my daughter? Have you seen this particular young girl?" And one of boda boda guy who was so good directed him and tell him, "I saw her with that particular boy. You remember the boy that they used to be at the same class?" And the thing is, he was shown whereby that particular dude used to stay. He went ahead, found the girl at that particular place. He had turned that girl to a wife. And they were dilly-dallying the whole day. Just working small, eating small, ejaculating hard. Men, learn how to control your dick and teach your boys too. Teach your younger boys how to ejaculate in the right manner and when and how to do it. Because their dick are going to throw them into this particular deep messes that you wanna regret. I see a lot of parents shying away from telling their boys to behave, teaching their girls how to handle this particular pressure, the pressure of sex. If it is too much, just tell them the truth. Use the protection, use the protection. It is only free. Free in the street, free in the toilet, everywhere. Before you find yourself in trouble. Sometimes it's so hard, so hard. There is some hotness with that particular blood that you wanna do the thing, but not every day. Every day not Christmas. Not each and every particular day shall be Christmas. You wanna enjoy having it in the best possible manner. Not every day. So the guy was in deep trouble. Deep, deep, deep trouble than he thought. In fact, the parent, after seeing that, she was so angry, and the mother of that particular girl slapped the boy once, pop, second one, pop. The guy fainted, and the police officer had to take a jug of water and another whole jug of porridge, try and put it in that particular boy's head to see if he is going to wake up. It's a crazy one. Crazy, crazy. Yeah. Can you imagine having porridge and water being poured into your face? But immediately the guy waked up because the porridge was too hot. And then they washed her with another water. The guy waked up. Immediately he waked up, he was given an uppercut by the police officer, slapped in the chest. Boom, boom. He was bouncing like, I don't know if what we can generally say about it. Very hefty and very crazy. You cannot imagine. I wanted to take a brief tour to show you the place, but right now it's so dark, you are not going to see. Maybe you want to see it in the next episode. I want to show you where all this particular tragedy happened It is in a small village in our own area. My goodness. The guy was chained and taken to the area chief. You know, this particular whole small, small cases, including school girls, they are not taken directly to police station. They are taken first to the chief area, assistant chief, then taken to chief, then to police station. They went there and cased and cased and cased. But the crazy thing happened. The girl was sent back to school after being tested if she is pregnant. But it is too late. She is pregnant. She is pregnant. And the funny thing I'm just going to ask myself because the girl was not forced, maybe, let me see, if the girl was not forced, after she turns 18, can he take a motion to the court and just tell the court, look, I knew a lot of mistake happened, but I want my husband back. I have forgiven him. I was forced by my parents to admit this and this, but I am the one who forced this particular guy. Will the guy be released? And if he'll be released out here, how are they going to progress with life? A tricky situation. Very tricky. Give me your thoughts. My thoughts are wild. I'm learning mad about this story. They are tagging each and every particular celebrities, especially here in Kenya, Obinna, Mulamwah, YY, all of them. But no one has responded. But you who are watching have responded to that particular story. Can you tell me how we are going to solve the situation? Because I feel so bad for the guy. I feel so bad because it's not fair. The guy is pregnant and he is going to raise a child without a father. A father is taken to remand, is chained to the prison. Let me tell you, there's no one going there to save the boy child. It's not happening. The boy will not be saved. He is going to rot in the prison. The girl is going to raise a child without a father. Tricky situation. If you were the judge, what could you do? If I was the judge, I could have chained both of them or released both of them. It had to happen. Alternatively, if this happened to this, the other has to happen to the other consecutively. Monkey do, monkey does. It has to be that way. But have you ever asked yourself how many boys are going through this hell because of the parents? I don't see the mistake of the boy or the mistake of the girl. I see the mistake of the parent. You wanna even try to bribe for that particular guy to be locked forever. And then each and every particular day when he will be taking, she will be taking the care of that particular girl. She gives birth. She will be seeing the face of the criminal who impregnated his girl. A crazy, hefty situation. Oh my. Anyway, ladies and gentlemen, kama kawaida, kama dawa, nataka umalizia hii story hapa. So kama umeweza kusoma kitu from that particular episode, you may like, subscribe for the next video. And you need to like and leave your comment down below. I know imekuwa tricky tricky, a long episode.
Kuongelea a lot of things from Hannah Benta to this particular guy who was arrested by police officers, which I definitely don't think it is fair. From Milly Wadok being at the center of all the hulabaloo happening at his burial arrangement and his family propagandas and a lot of things, yani a lot has been happening. So the only thing that we need you to do, join the membership of this particular YouTube channel, join this particular family, and that's the way to go. Na ukishindwa hiyo yote, kwani kusubscribe na kufinya hiyo like na kucomment inaweza kushangaza? And always join our premiere. Our videos keep on premiering kuanzia saa 1 asubuhi. That is East African time. Saa 1 asubuhi, all our videos should be premiering each and every particular day. From Monday to Monday. No breaks. Hata tukienda ushago, no breaks. Kwenda nayo nayo. Each and every particular day kunatokeanga story different. Sometimes it's all about kisiasa, saa zingine it's about petty politics. Saa hii nasikianga salamu ni "Hi cousins, how are you doing?" Hiyo ndio tu salamu ziko kwa pale kwenye ground. From Wamunyoro to this happening, yani a lot has been happening. You know what? We appreciate you being here and being part of this particular family. Msiwahi choka. We are going to make it the bigger, big and better. Bye bye.